Kabisa, na niseme kwamba sana sana ni sababu ya hii G2G agreement. Hapo ndio Museveni alisema kwamba mimi sioni haja ya tunanunua mafuta kutoka brokers wa Kenya, na Mameli akasema kuna mafuta nyingine inauzwa cheaply kuliko venye Wakenya wananunua, na akasema venye ilikuwa open tender system ya mafuta ilikuwa cheaper, walikuwa na benefit. Pia tuangalie truckers. Kuna wale truckers ambao kazi yao ni wajaziwe mafuta wasafirishe DRC, Uganda kule kule. Hiyo maneno ikitolewa port of operations, maneno ikitolewa port of Nairobi, operations ikitolewa port of Mombasa iende Uganda, au truckers watapoteza gari, watapoteza biashara. Hizo gari hazitaenda Uganda, hizo gari hazitaenda Sudan, hazitaenda Burundi, hazitaenda Rwanda. Kwa hivyo ujue kuna watu wengi, dereva, tanboy, mwenye lori na zile loans labda amechukua zote zitakuwa non performing loans. Kwa hivyo unaweza sema hii serikali inajaribu labda, na ndio Wakenya wanasema labda rais kuna vile wanajaribu kutafuta pesa ya 2027, lakini wanaenda kumess nini the whole economy. Sababu ndio Wakenya naweza walaumu wajue, au ndio wanapendanga siasa za pesa, au ndio wanapendanga kuona mtu kwa ground, au ndio wanapendanga kuona timu watu wamekuja na mandege na machopa, lakini wewe mwenyewe haujiulizi hii pesa ingetumika vipi, hii pesa ingefaidi Wakenya vipi? So mimi naweza sema kwamba policy zao zinamaliza the economy of the country.